Jérémie 42, 10 à 15. Bakoyoka sango, oh, bakoyoka lokito.
Ni wenu tena Madeleine, niko mbele yenu. Ninashukuru sana kwa muda kama na huyu. Kama gisi niliwaambia, tuko na mgeni ambaye iko special. Manake ni mgeni maalum. Juu ya nini mimi namuita maalum ama special? Ni juu njo wa kwanza kuingia kwa hii plateau ya Zum Talk Show. Ni mama ambaye eko na bidii, bidii sana mimi nakwambia. Na ya pili ni mama mwenye eko na jamaa, eko na watoto, na eko na mume, na eko na kazi yake ambayo anaifanya. Na apart ile kazi yake anaongoza kampuni yake mwenyewe. Ndiyo maana kwa furaha sana na wasimu nisaidie ili tupate kumkaribisha mgeni wetu kwa Zum Talk Show ni Dada Eveline Halisi. Karibu sana Dada Eveline, tunakupenda sana.
Asante mama.
L'échec akomi premier. Yeah. Ekomba sili kobuta. Mbala moko bana sambo.
Hiyo yote ni kuonyesha furaha ya Zum Talk Show ambayo inafurahia mgeni wetu.
Desert ekomi océan. Mituna ezwi biyano. Mokangami azwi bonsomi. Haleluya. Boloko ekomi polele.
Kwa hiyo tunakukaribisha tena Dada Eveline, karibu sana tena.
Mwana etike akomi.
Asante mama Madeleine. Asante, nashukuru sana. Yeah.
Hiyo watu weko wanakusubiri wakujue kama wewe ni nani, eh? Uko nani? Utuambie kwanza, ujifasirie wewe ni nani.
Asante sana Mama Madeleine kwa ulizo. Sawa vile ulisema kwa majina, naitwa Eveline Halisi. Naishi Winnipeg, Manitoba. Niko mama, nina watoto, nina jamaa kubwa, nimeolewa. Mimi ni mtumishi, natumika kazi. Na zaidi ya kazi ambazo ninatumika tena mimi ni mfanyabiashara. Mimi ni muundaji wa kampuni ambayo inaitwa E Halisi Decor. Kampuni yetu inashughulika na kufanya decoration kwa evenema zote ambazo zinaweza kuhitajika, zinaweza kuhitaji mapambo sawa vile decoration. Tunafanya decoration za ndoa, harusi, tunafanya decoration kwenye mafeti tofauti sawa vile za graduation, tunafanya decoration kwenye masemina, tunafanya decoration kwenye maconcert, baby shower, ma anniversaire. En tout cas, tunafanya decoration kawaida na kufatana na mambo ambayo inaendeka kwa ajili ya evenema fulani.
Mnasikia mwe peke vyenye anasema, njoo vyenye tuko tunataka vile kwa Zum Talk Show, eh? Huyu mama ni mama mwenye eko na bidii, angalia kazi, anaongoza kampuni yake mwenyewe, eh? Winnipeg kule anashangaza watu. Mwe peke mnasikia. Kwa hiyo Da Alice, tunashukuru sana, watu wote wanafurahi kwa kusikia vitu ambavyo uko nafanya. Sasa ninataka kukuuliza tena, nini ilikupuse ikakumotive ili ujisikie kujiunga nasi kwa hii Zum Talk Show siku ya leo?
Asante Mama Madeleine kwa ulizo. Ulizo yako ngoja nijibie. Mie niko mama ambaye nakuwaka na bidii sana. Na nikiona mwingine mama mwenye anakuya na wazo fulani ya kusaidia wengine wa mama, kwa kweli sikaake kimya, sifungake mikono na sifungake masikio. Napendaka sana kumsikiliza ule mama na kuona nini anataka kuleta kwa ajili ya faida ya wengine wa mama. So wakati nilisikia juu ya Zum Talk Show, ni kitu yenye ilipenya mroho yangu ikaingia ndani sana, na nikasema huyu ni mama wa bidii sawa na mie.
Wow.
Acha nijiunge na huyu mama juu ya kuangalia gisi ya kusaidiana kukazi. Kwa kweli Mama Madeleine, nawaza haujui, lakini Ndaweza tu kusema Mungu akubariki kwa mawazo na aendelee kukuzidishia mawazo juu mambo ambayo naanza kufanya ni mambo mazuri sana na kila mtu ataifurahia. Na mimi naomba wamama, please, wamama wote, wamama mnaongea Swahili, hii haiko Francais, haiko Anglais, hii ni lugha yetu, lugha ya Swahili, kipindi ya Swahili. Tujikaze, tuungane na huyu mama juu ya kusaidia kuendelea mbele.
Wow, nashukuru sana da Alice kusema vile. Kumbe kazi yenye tuko tunafanya iko nasikilika mzuri mu masikio ya watu. Na bado na we kote kwenye uko mawazo yako, mawazo ya da Alice na mawazo ya wengine vyote tukichangia tuta explose ili tusaidie wa mama. Okay. Sasa da Alice, pale kwenye uko gisi unasikia Zum Talk Show. Mipango yako gani ama mawazo yako gani yenye ambaye unaona tu banililieko ili tuone gisi ya kusaidia wamama ulimwenguni wote?
Mama Madeleine, kuhusu ile wazo, mie kama mama, mchango kabambi yenye ndaweza kuleta ni kuhimiza wamama, wamama tusimame, wamama tutoke chini. Fasi yote mwa hizi nchi za kigeni, kwetu Afrika, wamama tukuwe wamama wenye bidii. Sawa gisi Wafaransa wanasema cellule de base ya société na kuwaka mama. Tena wanasema kama éduquer une femme c'est éduquer toute la nation.
Ni kweli.
So ile inakuwaka inanirudilia kila wakati, inakuwaka najisikia kama kumbi dunia nayo inajua kama ni mama mtu mwenye iko na maana. Sasa sisi wa mama yafaa kusimama na kujisikia nguvu. Yeah. Sawa, mie ndeza kuwa na example mwa ndeza kupatia Mama Madeleine. Gisi unaniona hapa, ndio niko mfanyabiashara, nakubali, natumika kazi, natumika full time, tena sama natumika overtime, kitu wanasema iko mzuri kumama kukuwa na bidii, unaona? Sasa ile bidii ndaweza kuisema haikuanzia mwa hii miaka niko nayo leo nakuwa na jamani. Bidii ilianza ningaliki mtoto mdogo. Nakumbuka nilikuwa ningaliki kwa kweli mdogo, niko na mtoto mmoja, ni pale nilianza kufanya biashara na nilianzia ndani ya nchi yetu Kongo. Nilikuwa nafanya biashara kidogo kidogo, nilikuwa nauzisha viato ya vieti, kwetu wanaita viato ya vieti, huku wanaita second hand. Na ni kitu yenye ilinisaidia sana na kufunguka mawazo na kuonesha kama kote kwenye uko na kyote uko nakyo unaweza kuanzia pale uko. Haikukuwa kazi sawa vile kubwa yenye inajulikana wala yenye watu wanataka kujua ni kazi gani, lakini ni kitu mwenyewe niliamua kuchagua juu ya kusaidia jamaa, juu ya kusaidia watoto na kuangalia gisi ya maisha kuendelea. Ni pale nilianzia kukomalisha ile bidii yenye inanifikisha hapa saa hii kwenye niko. Na njo ile example yenye ndeza pana kufatana na mie peke.
Ile unasema da Eveline njo kweli ile. Wakati nilikala nikapanga juu ya Zum Talk Show, nikaona shida ya wamama. Njo pale surtout kuwa mama wenye weko wanajiona sa vile wanakuwa découragé selon miaka, selon fasi kwenye uko, selon côté financière. Pale njo Zum Talk Show ita intervenir.
Ingine neno nataka kusema juu ya kipindi Zum Talk Show, wamama tuko pamoja, hatutaachana, tutasonga mbele kabisa. Nashukuru kwanja Mungu sana kuona hii opportunité yenye alileta juu ya mareseaux sociaux. Na sie kama wamama kwa kweli mimi naonaka zaidi zaidi tunakuwaka kuma internet, kuma Facebook, kuma YouTube, tuko tunaangalia. Mekufatana na wazo yenye Mama Madeleine ulipana mu emission yako ya kwanza ya Zum Talk Show episode ya kwanza, ile ilinisaidia sana. Kama tuko pale tunakuwa tunajua kama niko pale juu ya kuangalia mfano mzuri yenye wengine wa mama walifanya, na mie mina imite a partir ya pale. Na kama uko na ndoto fulani, Zenye weye unakuwa unalota mezinakubakilia ndani, ni wakati yako ya kukuya nje na kusema kwa kweli huyu alifanya hivi, maanake na mimi ndaweza fanya vile. Unaona mama Madeleine?
Ndiyo, hiyo ni kweli. Na acha nikwambie kwanza kidogo kwa kuko mama mwenye iko Holland mwenye aliniita.
Yeah. Ndiyo. Wow.
Aliona ile episode yangu ya kwanza yenye nilifanya juu ya mamèches maplantes, yeye akaprofiter tu kukitu hiki kimoya juu ya mamèches. Hivi beko banamuita batu yote, anaanza bafanyizia mamèches maplantes. Angalia saa hii plante yenye nilifanya hii mèche hii.
Oh, wow.
Watu yote manake balifurahia sana. Ule mama akafurahi, akanipigia telefoni akasema ya kwamba mama, unatusaidia sana juu hivi nilishapata ba clients ba mingi nibafanyizie, na usichoke mama, endelea na vingine vyote vyenye uko. Njoo niko nakuambia na we mama pale, usijifungie kubile vyenye uko navyo, vitowe ili ba mama bafaidike navyo eh?
Misa nilikuona unavala hii, niliwaza unasukiwa. Sikujua kama ni ile yenyewe ulioneshaka mwemisio yako ya kwanza. Mesa nilikuuliza ukasema ni ile. Wow. Nikasema kwa kweli tutafaidia wamama, tutafaidia mingi. Na we kama uko na mchango, na we kama uko na idée, uko na wazo fulani ya mzuri yenye unaona unaweza kupartager na wengine wa mama, usishite. Usishite, lakini ile kidogo tunajua tutaipartager na mweye. Na nyie wa mama, ile kidogo yenye munajua, ile mingi yenye muko nayo, mupartager na mama Madeleine hapa.
Muko nayo. Ehe.
Mama Madeleine na atapartager na dunia. Kwa wamama wote wanaoongea Swahili itakuwa faida kwetu sie bote. Kwa kweli mie ni umoja wao ambao nimefurahi sana. Mama Madeleine, nimefurahi sana.
Wow.
Na ndazidi kukuombea Mungu akubariki.
Oh.
Ndio.
Nashukuru sana mama Eveline.
Ndio.
Sasa niko na question ingine yenye nilitaka kukuuliza juu ya kazi yako, business yako.
Ndio.
Juu mi nasikia Winnipeg unaacha raje, batu yote manake beko banasema tu oh, mama Eveline Alice Decor eh? Ni mi najiuliza sasa ni nani ule mutu? Sasa mi nakuona leo huko hapa. Sasa ndio nilitaka ujifasirie, utuambie kwanza mama Eveline kama ulianzaka na pesa mingi ama batumishi ba mingi ama nini, utuambie kwanza, uambie na bamama bote bakusikie. Juu kuko bengine beko banasema oh, kuanza business ama kuanza kakitu ni mpaka ukuwe na pesa ya mingi. Hapana. Sasa mi nilitaka ufasirie wa mama, uambie kama aye njo ulianzaka juu na angalia na bazungu banamuitika huyu mama. Niambie kwenye bazungu banamuitika kabisa, ana décorer wangu eh? Angalia kwanza madécoration yake pale, mama ana décorer paka make kokote, maanake jina yake inaenda fasi yote. Kwa hiyo ajifasirie ye mwenyewe, mumusikilize hapa eh?
Kuhusu E Halisi Decor, mi siwezi sema juu ya pesa. Juu nikisema juu ya pesa, pale ndakuwa sisaidie. Wakati nilianza E Halisi Decor, wakati nilianza kufanya kazi ya kupamba makaramu fulani fulani, ma evenement fulani fulani, sikuangalia kwanja pesa, niliangalia ile kitu nilikuwa nayo ndani. Nikasema hii kitu ndaweza kuipartager na watu ae. Nikaanza kupartager mawazo yangu na watu wengine. Nilianza sawa vile volontaire. Nikisikia fasi kwenye kuko karamu fulani, bakiniinvite, mimi nasema kwa kweli niko na kitu yenye ndaweza pana. Sio pesa, lakini ni akili niko nayo. Na akili niko nayo, naona kwa hii karamu wala kwa hii evenement, peut-être tukitia kitu fulani ya kupendeza itabakia souvenir. Bakikamata picture, watu wakiingia watasema wow, hii kitu inapendeza. Na ni pale nilisikia kabisa kuanza ile kazi ya decoration. Kila fasi kwenye nilipita juu ya kufanya volontariat nini, kisha fête wala kisha evenement, ndapata watu wa kuniita na kunipatia makompliment kusema wow, ile kazi ulifanya ilionekana mzuri.
Ni pale nilianza kupata sasa wa client, ni pale nilianza kupata sasa watu wa kunisolliciter kufanya décoration ku maévénements fulani zenye banaandaa.
Mm. Mhm. Mm.
Lakini kwa kweli kusema juu ya pesa, sikuanza na pesa ya ajabu. Nilianza na akili nilikuwa nayo, nilianza na rêve yenye nilikuwa nayo, nikasema hii ni wakati yangu ya kuifanya ikuwe ukweli.
Mhm. Mm. Tuka.
Lakini wakati nilipata ile opportunité, na ni pale nianzisha kazi ya E Halisi Decor. Leo inakomala, inakuwa kampuni kabambi ya kila mtu anaweza kuona na watu wanaweza kushuhudia.
Kwa kweli Mama Eveline anasema kweli, njoo ile yenyewe nilikuwa nasema tusijali âge. Huko mtu unaweza kufanya kitu na kina explose dunia mzima, mimi nakwambia. Basi kwa kumalizia, tunashukuru sana kwa kukua pamoja nasi. Ninakusi tena uendelee kulike page yangu please, na usubscribe kwenye YouTube ili maepisode yenye iko mbele ni ya mingi tena, yatatufurahisha na yatatujenga, yatatusaidia sisi kama vile wamama. Mutufate tena kipindi kenye kinafata, tutakuwa na Mama Eveline. Eko na vya mingi, talent ziko mingi muyeye. Atufaidishe eko na sie. Njoo vile kabisa tunawashukuru kwa saa hii. Tena nakushukuru tena Mama Eveline.
Asante Mama Madeleine, na mimi nashukuru sana.
Utupatie vile vya biko muweye. Sasa nikufika kwanza mpaka bye bye, ciao.
Ciao, peace.
Peace. Peace.
Wow.